Our channel.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wako hapa Apostle Lameck Musungu of Disciple on the Mission Center Ministry. Tuko hapa Kikuyu ambapo Bwana ametusaidia, ametupa neema ya kuendesha Injili na hakika tumeona mkono wa Bwana. Ni huduma ambao uko registered na Government of Kenya. Tuko sasa makanisa matatu and now we are fighting kufika vijijini, kila sehemu, tukitangaza injili ya Bwana, tukitangaza neema ambayo Bwana ameachilia kwa ajili yetu kwa sababu ya waulimwengu. Kuna watu ambao wamefungwa, kuna watu ambao ni wagonjwa, kuna watu ambao hawana hata chakula mpaka wa leo, kuna wale watoto ambao hawajaenda shuleni mpaka wa leo. Hiyo ndio neema ambayo Bwana ameweza kutupatia ili ya kwamba tufikie familia, tuombe nao, tuwatie moyo and the work of compassion. Ndio kazi ambayo tunaifanya. Naamini mliona last video ambayo tulikuwa tuna commission watumishi wa Mungu kutembea kila eneo wakitangaza injili ya Bwana, na hakika niko mahali hapo kwa sababu ya kuomba msaada wako. Kazi hii huwezi ukaenda kama una chochote. We have for traveling expenses. Tuna wale familia ambao unakutana nao hawana chochote wala nyumba, wanahitaji msaada wa kuwatia moyo, maana huwezi ukaomba tu na kuondoka. Lazima uwatie moyo, hata kama ni kuwanunulia unga uwanunulie, uwatie moyo ili ya kwamba wakuwe na imani, wakuwe na tumaini kwenye maisha yao. So niko mahali hapa, mtu wa Mungu, kuomba msaada wako kwa ajili ya kazi ambayo tumeianza. Tutakuwa tunatembea vijijini, tutafika kila eneo kwa ajili ya compassion work, kutia wapendwa moyo, kusaidia wale ambao hawajiwezi, na pia kwa ajili ya mikutano tutakuwa na open air crusades, revival kila sehemu hapa Kenya. We shall also be establishing our ministry all over Kenya, ili ya kwamba Bwana aweze kuonekana. Mambo haya yote yatawezekana tu in the means of money. Haya mambo yote yanahitaji pesa. Pesa. Amesema ya kwamba tunaomba tunaombaomba kwa mitandao, watumishi wa Mungu wamekuwa conman, but I'm here actually to ask your support. Shilingi yako 200, shilingi yako 100, shilingi 10 itaweza kunisaidia kwa ajili ya jambo hili, to buy church instrument ambayo itatusaidia kutangaza injili. We have a mixer, we have one speaker. We are asking God actually atufungulie milango tupate speaker mbili ama tatu, ili ya kwamba tueneze injili ya Bwana kila sehemu na kila kona. So nataka niombe msaada wako mahali uliko, ili ya kwamba Bwana kutende mema na Bwana kuonekanie. Hii ni kazi ambayo tulianza last year. Naamini kuna wale ambao wamefuatilia some videos in YouTube, Facebook. Kuna video ambayo nimekuwa nikipost wale ambao tumekuwa tukisimama nao, tukiomba nao, tukiwatia moyo, tukiwapa tumaini. So nataka niombe msaada wako mtu wa Mungu. Namba yangu ya simu iko pale, account number iko pale. Tuma chochote ambacho Bwana atakuwezesha kusimama na kazi hii, na pia uweze kufuatilia kazi hii kwamba hiyo pesa unaituma inafanya kazi ipi, na Bwana atakutenda mema. Uko mahali pale unahisi ya kwamba hapana, mimi kwa ajili ya mtumishi huu nitasimama naye kwa ajili ya speaker, hata kama si pesa, but uko na speaker ambayo maybe haitumiki, ama uko na speaker mbili ambao unaona kwamba hapana, unasaidia huyu pastor kwa ajili ya kazi ya Mungu, hii speaker imsaidie. Hakika nitasema asante. Kwa mahali pale uko na viti za plastic, ungependa kwamba hapana, mimi nitasimama na huduma ya pastor, nitampa viti viwili ama vitatu, nitasema asante.
So msaada wako ni wa maana sana kwa ajili yangu na kwa ajili ya kazi ya Mungu na kwa ajili ya wengine, na Mungu wa neema atakutenda mema, atakukumbuka, hatakupita. Siwezi peke yangu, siwezi peke yangu, nahitaji msaada wako. Huduma imekuwa na mambo mengi, imekuwa na so many challenges. Unaposimama namna hiyo ukiomba msaada, kuna watu wanaichukulia kuwa personal, but uhakika ni kwamba huduma ya Mungu huwezi peke yako. Huwezi peke yako. Hata Yesu, kuna wale ambao walifund huduma yake. Tunaona yule mama ambaye alikuwa na pepo, wakati alipokombolewa akaenda akachukua mafuta yake expensive, akakuja akampaka Yesu. Simoni Peter ambao alikuwa anatembea na Yesu alianza kumkemea yule mama, lakini Yesu akasema kwamba nalikuwa na nyinyi hamkufanya yale ambayo mama huyu ameyafanya. That means kwamba helping ni kitu cha maana sana, na mkono ambao unasaidia hakika, baraka za Bwana zinashuka juu yao. Siangalie kwamba watu wanasema nini, ukisaidia watu wataongea hii na hii na hii, hapana. Simama tu na moyo wako wote, uweze kusimama nami, usimame na huduma hii, ili ya kwamba Bwana akutende mema. Naweza ukatufuatilia pia ukifika Kikuyu ama ukitoka town, shukia Sambezi, ulizia Kamuguga SDA, Kamuguga SDA. Ukifika pale SDA, ukitupigia simu tutakuja kukuchukua hapo tu kwa lami, ama njoo na hiyo lami, hiyo lami unaacha SDA unapita nayo hapo chini. Kanisa yetu iko mahali pale, utaiona signboard yangu iko mahali pale, Disciple on the Mission Center, ambapo tunatangaza neno la Bwana, na hakika tumeona mkono wa Bwana, tumeona wema wa Mungu. So nataka nikualike mahali pale, njoo tutaomba pamoja, tutakutia moyo, maana sehemu ile hakika Mungu anatenda. Tumeona watu wengi wakikombolewa, watu wengi wakifunguliwa. So tunaamini ya kwamba pia na wewe ukitutembelea kuna neema ambayo Bwana ataifanya kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya familia yako. Mtu wa Mungu, naomba sana msaada wako, usipite video hii, hata kama ni shilingi 2 itasapoti mahali, ili ya kwamba tulishe familia, tusapoti familia, usapoti huduma hii, na Mungu wa amani anaenda kukutenda mema. Mungu wa amani atakutenda mema. Mungu wa amani atakuonekania, maana ni Mungu mkuu. Acha niombe tu na mtu jioni ya leo. My fans, mapote ulipo, niombe na wewe, yote ambaye atasimama na mimi, yote aliye na moyo kusimama na mimi, ya kwamba Bwana akufungulie milango. Baba Yesu, natangaza ushindi kwa ajili ya watoto wako, all my fans Jehovah, waliopo humu nchini na walioko nje ya Kenya. Naombea ushindi, naombea upendo wa Jehova, naombea amani ya Bwana. Yesu afungulie milango, ukawapiganie, ukawatende mema. Ulinzi wa Jehova ukashuke juu yao, ukaonekane, ukaonekane Jehova, ni kwa ajili yao. Kila madhabahu ya kishetani, ya kimapepo, kaweze kuwaondolea katika jina la Yesu. Ulinzi wa Bwana ukawe juu yao. Kwa Yesu ninaomba na hata kuamini. Amen. Shalom, shalom. Bwana akutende mema. Simama na mimi, namba yangu iko mahali pale. Tuma chochote ambacho Bwana atakupa, na pia kama utataka account number ya kanisa utaniambia, nitakupa ili utume chochote ambacho Bwana atakupa. Namba yangu ni 07 07 939 6 6 5 6 8. 07 939 665 68. May God bless you. Bwana asikupite, kutana mahitaji ya moyo wako, akunenee, maana ni Mungu mwaminifu na ni Mungu wa upendo, ashindwi. Wanadamu wanaweza wakashindwa, lakini yeye hawezi akashindwa. Thank you so much. Be blessed.